Musalia Mudavadi wa usikii sasa Saboti MP huyo ni Caleb Amisi. Usikii sasa amemchapanisha aje? Juu kitu ya kwanza anamuuliza kama wewe umekuwa na experience mingi kwa hizi politics zenye unaongelelea, kwa nini basi hiyo experience yako haijai kupatianga kiti ya presidency? Si by the way, huyu Musalia Mudavadi time alisimamanga president alipata votes ngapi? Alifikisha hata 500K kweli? Ama hiyo nimemwekea kidogo? Sidhani kama alifikishanga hizo votes zote. So unajua penye ngori inaanza ni ati hapo hivyo, I think ni hii weekend tu Musalia Mudavadi akibonga kwa sherehe ya Iftar alikuwa anasema that yeye kama a seasoned politician, yani amekuwa kwa game time refu, ako sure kabisa that maGen Z hata kwende aje atakwende aje hawatakuwa able kupeleka nani nyumbani amri jeshi. Na sasa vile alisema hivyo bana, ime raise ma mixed reactions, watu wako zile za wewe unasema nini bana, kama watu ndio supreme, wewe mbona unasema ati watu hawataweza kumpeleka? Sasa ndio Amisi akiwa kwa hiyo event fulani alikuwa anaambia aje huyu Mudavadi that wewe ujue kitu ya kwanza, wewe uko among wale watu wenye wameangusha hii jamii yetu kabisa, because hii jamii yetu inafaa ikuwe ni jamii yenye from a point of kucampaign, unanipata, inafaa ikuwe tunashikana sisi wote, lakini sasa nyinyi mkienda huko mshibe, hata ni vile niko sure Amisi alisahau kumwambia that mpaka alifunga hiyo ANC yake, now that yeye ako ndani ya serikali kabisa, lakini kama yeye hapiganii watu. Lakini sasa hata story yangu haikuwa kwa huyu Bazenga wa Saboti, huyu Amisi. Story yangu mahali ilikuwa, kuna Bazenga nimeona kwa hapo anaitwa Mutoro. Mutoro ni Consumer Federal, I think chairman, wewe jua tu ndio kazi anafanya. Sasa huyu Mutoro alikuwa amezoza kabisa na Musalia, anamuuliza aje, wewe Musalia bana, ujue hizo miaka zote zenye umeishi kwa siasa, unajua ni miaka mingi zenye mpaka huwezi hesabu. Yaani wewe unajua, tuseme for example mimi niko miaka 23. Usikii sasa, mimi nikizaliwa Musalia Mudavadi bado alikuwa mboka, bado alikuwa kwa gava. Unanipata? Huyu amekuwa vice president, like yeye mwenyewe amekuwa mashughuli. So huyu Mutoro anasema that you have nothing to show kwa watu wa nini, sikia tunataka kusema Meru, kwa watu wa Luhya yenye unaweza onyesha ndio hii. Anasema aje wewe Musalia Mudavadi, hebu tukuulize. Sasa huyu ni Mutoro na Amisi wanamuuliza, how comes President Ruto akitaka kwenda Mount Kenya anajipanga, ana prepare wiki mingi mpaka ka notebook, like akienda huko hivyo ni mtenye ako sure that anaenda, lakini akitaka kuja huku pande ya Western anatafuta ni wapi penye kuna mazishi, penye kuna kitu kama hiyo bana, ndio akuja tokelezee mazee aingie ingie huko hivyo. That yeye anasema Musalia Mudavadi ni mtu mwenye mazee ameweka chini. Sasa hebu nikuulize wewe, ukiangalia vizuri katikati ya Musalia na akina Caleb Amisi, ni nani ndiye anaweza kuwa anapigania the Luhya Nation ile vizuri? Alafu pia watu wa Saboti, mimi sijui kuanga Saboti, hebu niulize MP wenu ni msee akomboka ama namna gani? But niko sure reason lazima uanga anazoza ni juu kuna kitu anafanya huko hivyo. Unajua wale ma MPs wamelalisha kidogo watu wajuangi, ama hebu nitajie ma MPs 15 wenye unajua. Unajua wako 390. Uone ukifika watano wa sita utaanza kufogodha, uanga very bad.